Mtani kwetu weka eka, ukienda sokoni kariri vichochoro, ageto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro. Heka eka, hakuna kibatari ndani giza totoro, amvua ikinyesha nyumba inageuka kaboti ya Komoro. Yo, mimi naitwa Raymond, Ray V, Vanny Boy, Vanilla, Rayvanny. Bado yangu na ya Harmonize kwanza zilifanyika tofauti. Harmonize alifanya yake na mimi nikafanya yangu, lakini tulifanya time tofauti. Mimi nilianza alifuata, lakini mimi sikujua kama ana nyimbo hiyo na yeye hakujua kama ana nyimbo hiyo, kwa sababu sisi tunafanyaga nyimbo studio, unaondoka unaacha hivi. Lakini yake ilianza kutoka, kwa hiyo ilivyoitwa nyimbo yake bado, hatukawa tuwezi tena kuita nyimbo yangu bado. Afu tumetoka sehemu moja ingeonekana tumekosa ubunifu. Lakini swala ya kuimba bado na mimi kuimba bado, nafikiri bado neno la Kiswahili tu ambalo ni maji kama maneno mengine tu. Ni sawa na mtu aitwa Adamu nani, Adamu Saidi, Adamu Juma, Adamu nani, ni majina tu. Lakini anachoimba kwenye bado na anachoimba kwenye bado na anachoimba mimi kwenye kwetu ambayo ina bado pia ni vitu viwili tofauti. Tip Top, Mkubwa na Wanawe, TMK ni kitu kimoja, zote kitu kimoja. Sema tu limekosekana jina moja la kuita ili kuonekana kwamba hizi group zote ni kitu kimoja. Nafikiri mabosi wao ndo wanaamua huyu atoke kama Tip Top, atoke kama WCB, atoke kama Mkubwa na Wanawe. Ndio maana unaona mimi nilikuwa Mkubwa na Wanawe nyumbani naenda Tip Top, nyumbani naenda WCB kama unavyoona sasa hivi official. Kwa hiyo ni mabosi wao wanaamua. Lakini Tip Top nyumbani, TMK nyumbani, yeah, ni kitu kimoja. Amna, sina tatizo na Madee. Madee kakaangu sana, kakaangu. Lakini kuna kipindi mwenyewe aliniambia, akaniambia kabisa kwamba mdogo wangu uko na mimi leo, lakini pia lazima ujiwazie wewe kama wewe kwamba kuna siku inabidi ufanye kitu chako, usimame kama Raymond. Tunaweza tukaenda kwenye show. Alikuwa ananipa sana hela, tunaweza tukaenda kwenye show siku akakausha kama hajaniona hivi. Mimi nachanganyikiwa, hajanipa hela, si big mimi anaona kabisa sana. Ananiita ananiambia, sikiza mdogo wangu, unakuwa una panic na kuna nini? Lakini nakukumbusha kwamba kuna time inabidi ifike ujikumbuke kwamba wewe inabidi ufanye kitu. Na pia Ustari alikuwa ananiambia, Ray, acha kushinda nyuma tu kwenye gari ya Madee, sina inabidi ufanye kitu chako. Na hiyo nadhani ndio imenijenga mpaka hapa. Lakini ugomvi na Madee au vita na Madee sina. Na hivi ninavyoongea juzi natoa nyimbo yangu, nilikuwa na chat naye pia, ananishauri vitu vingi, ananiambia hiki toa, hiki fanya, hiki acha. Ukiona shida hii niambie, na ni brother yangu mpaka kesho. Kwa hatuna ugomvi na Madee, tuko vizuri kabisa. Maromboso kahusika, naweza kusema kahusika sana. Kwa sababu kahusika vipi? Tuliandika nyimbo mimi na yeye. Tulikuwa tunapenda sana kukaa wote kuandika andika nyimbo, tunapiga piga gita nini. Maromboso tuliandika hii nyimbo ya bado. Alikuwa anaimba kwa si bado, lakini verse alikuwa anaimba verse nyingine, alikuwa anaimba mwafaka ushafikia. Sasa kilichotokea akaja Baby J, dada yetu wa Zanzibar. Alipokuja akawa anataka kufanya nyimbo na Maromboso, akafanya ngoma moja inaitwa Ndoa. Baada ya kufanya hivyo verse Maromboso ile akaona inaendana kuingia pia kwenye Ndoa. Kwa akaniambia, Ray bana, mimi naomba niimbe na Baby J hii verse yangu niimbe naye kwenye nyimbo yake. Nikamwambia poa. Kwa mimi nikabakiwa na verse yangu na chorus. Na mimi pia nikaona sikuizingatia sana, nikabaki nayo. Lakini siku nikutana na Brother Diamond, tuko nakumbuka tuko kwa Shady Clever. Kuna nyimbo yake alikuwa anafanya, anachukua. Nikawa napiga piga gita pale kwa Shady Clever, nikawa naimba hiyo, akaniambia mbona nzuri? Hebu ifanyie kazi. Ikabidi sasa nibadilishe verse ya kwanza niandike nyingine ambayo Maromboso alitoa. Kwa hiyo nikaandika, ikatoka nyimbo ya bado, ndo nikaandika ile sifa kwa Mola wangu Maulana, ndo nikaiongezea, nikamaliza mpaka nyimbo ikaisha. Na bosi wakasikiza kaona iko vizuri, tukaitoa. Video ishashutiwa, tunasubiri tu siku ya kuiachia. Video tumeshoot na Good Father Productions. Tulifikiria tu shoot South na huku, lakini kazi ile kwamba unaweza kaenda kule ukatumia video queen wa kule na anze tena kusafiri naye kurudi naye huku na tena ingekuwa ni process ndefu. Alafu ukiangalia location nyingi zipo huku. Kwa hiyo ikabidi video tuimalizie huku kutokana na kupata ule uhalisia kabisa. Kwa hiyo video tumeishoot hapa hapa Tanzania, lakini kampuni ni Godfather Production, lakini soon watu wategemee kuiona. Mapokezi ya wimbo kwanza nasema nashukuru sana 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 media, mashabiki wangu, rafiki zangu na ndugu zangu wanaonizunguka wote ambao wanasupport muziki wangu.
Management yangu. Nyimbo inapokelewa vizuri, naona watu wananitumia message, naona watu wanasifia, naona watu wanapost clip tofauti za nyimbo yangu. Imetoka siku chache tu, lakini nashangaa hadi watoto wanaimba, watu wa rika zote wanapenda. Kwa hiyo inanipa nguvu kwamba kumbe nikitulia naweza nikafanya vitu vingi vizuri zaidi. Inanipa nguvu ya kuendelea na nawashukuru wote ambao wanasupport. Sina chochote cha kuwapa, lakini Mungu mwenyewe tu ndo atawazidishia zaidi, na fikiri support hii ikiendelea tutazidi kufikisha muziki wetu mbali. Nashukuru sana kwa support yao. Amna swala la kutungia watu, mimi nahisi kama nilikuwa nawasaidia baadhi ya kuandika na kuna wengine ya. Lakini manufaa yapo kwa sababu kuna wengine anathamini unachomfanyia, na nilikuwa sifanyi kwa ajili ya kulipwa kwamba bana mimi siandiki bila, lakini amna. Siandiki si bila shilingi ngapi, amna. Nadhani nilikuwa na kusudi la kusaidia watu na muda mwingi, kwa sababu nilikuwa nashinda ma studio, nilikuwa nakutana na wasanii tofauti tunasaidiana. Kuna wengine ambao wazingatii, anaweza kumalizia kitu chake naye akaona ndo amemalizana, asikutafute, asifanyaje. Sasa usio kuwazingatia kwa sababu mimi sitaki sifa ambazo hazina manufaa. Ya wengine wanakupotezea, kuna wengine wanaheshimu, ni hivyo ndo binadamu alivyo. Amna, panapobidi kumsaidia mtu namsaidia, kwa sababu mwenyewe pia nahitaji bado msaada, kwa sababu naweza nikahitaji kitu pia na mwenyewe nikaomba, bwana unaweza kunisaidia kitu fulani hapa kwenye kuandika na nini, mtu akanichangia mawazo. Kwa hiyo kuchangia mawazo wasanii ipo, lakini sio eti mtu nipigie simu na wimbo wangu naomba uniandikie, hapana. Hiyo itakuwa nakudanganya, tutadanganyana. Watu ambao nahusiana nao, watu ambao wanajua naweza nikawa na mchango kwao, nikamsaidia kumshauri tubadilishe hiki, kama ambavyo mimi mwenyewe pia naweza nikasaidia kushauriwa. Lakini swala kwamba anapigiwa simu official nikamwandikia mtu nyimbo, hapana, sio kweli.